My photographer, love me, you know I like that. My photo, photographer. My photo.
Yo, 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 bana ni aje, ni vipi? Bana leo kwenye trending story tuko na story kubwa sana ya Nuh Mziwanda. Bana, sakata la Nuh Mziwanda kwa Shilole bado linaendelea kwa sababu tumeshazoea Nuh Mziwanda akitoka kutoa ngoma, basi tunaona kabisa kwamba lazima amposti Shilole. Lakini Nuh Mziwanda pamoja na Shilole sakata lao limeanza kidogo muda mrefu kwa sababu kuna kipindi ambacho Nuh Mziwanda alikuwa anataka kutoa EP, then kabla ya kutoa EP akaanza na kuonyesha tattoo ambayo aliichora ya Shilole na kusema kwamba anaomba warudiane and all that, na baadaye Shilole hakupendezewa na hilo jambo. Na kipindi hicho sasa wakati Shilole yuko na ex mume wake ambaye ni Uchebe, na mume wake huyo pia hakupendezewa na hilo jambo na kuamua tu kuja kati na kuongea kwamba okay, hili jambo linipendeze and all that. Baadaye Nuh Mziwanda akaulizwa ni kwa nini unafanya hivyo, akasema okay, mimi nataka turudiane and all that, vitu vikaenda kama hivyo hapo. So sakata limerudi upya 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 kabisa kwa sababu tumemwona Nuh Mziwanda, kuna picha ambayo aliposti kupitia Insta story yake akionyesha tattoo ya Shilole na kusema kwamba kwa mara ya kwanza leo nafuta tattoo ya ex wangu 2022, nimekaa nayo sana almost 5 years, na akaziba comment ili tusiende kuziona. So design kama watu wakaja juu wakamuuliza, tunajua unataka kutoa ngoma and all that kwa sababu umepotea sana kwenye game and all that. Baadaye akaposti picha yuko na Shilole akionyesha kwamba ex wake huyo ambaye hiyo picha walipiga ni muda mrefu kidogo. Tujikumbushe kidogo, ni miaka 5 imepita tangu Nuh Mziwanda na Shilole waachane. Na kipindi hicho naweza nikasema kwamba Shilole alimwekea njia nzuri sana Nuh Mziwanda mpaka tukamjua sisi sasa hivi, kwa sababu kipindi hicho Shilole alikuwa anaonekana kwenye nyimbo nyingi sana za Nuh Mziwanda. Ukizungumzia Msondo Ngoma ni miongoni mwa ngoma ambayo alionekana Shilole mule ndani, hata kama hakuimba, lakini mwisho wa siku tulimuona kwenye video, hata kwenye ile audio mwishoni pale anajitaja jina lake. Baadaye bifu lao likazidi kuendelea mpaka Nuh Mziwanda akaja kutoa ngoma featuring Alikiba Jike Shupa ambayo alisema kabisa kwamba amemuimbia Shilole directly kabisa bila kuficha. So ni kitu ambacho kinazidi kuendelea. Wawili hao wanazidi kuwa na itikadi za beef kwa sababu Shilole amesema kwamba sasa hivi ni mke wa mtu and ataki hayo mambo ya Nuh Mziwanda kumpost kwa sababu anamharibia pia ndoa yake. Umeona issue kama hizo hapo. Lakini pia Nuh naweza nikasema kwamba aachi tu kwa sababu anazidi kuendelea day by day, sio kwa mara ya kwanza. Mwaka 2019 Nuh Mziwanda aliposti picha ya Shilole akiwa na Shilole, na picha hiyo ilikuwa ni tata kidogo. Alafu pale chini aliandika maneno kama haya hapa. Alisema kwamba this is my only way to say I'm sorry. Ni maneno ambayo aliandika Nuh Mziwanda. So watu wakamjia juu sana. So sio mara ya kwanza wala mara ya pili kitendo ambacho alikifanya Nuh Mziwanda. Taking you back and forth, ukiachana na picha hiyo ambayo aliposti, kuna picha nyingine ambayo ameposti juzi kati kidogo imezua utata. Kwa sasa hivi ameishusha kwenye Instagram account yake @im_Mziwanda na kuonyesha kazi zake zinazokuja. Ukiachana na hayo mambo yote, comments zimekuwa zikiendelea kumiminika. Shilole huku akikaa kimya, hakusema kitu chochote tangu hiyo posti imekuwa posted na imefutwa. Shilole hajaongea kitu chochote. So ni kitu ambacho naweza nikasema kwamba this time around kimekuwa tofauti kidogo, kwa sababu tumeshamzoea Shilole anaongea akiona issue kama hiyo hapo imetokea. Bana, hii ndio trending story kutokea Epic TV Tanzania.